Mtafuata amri zangu wakati wote na mtajilinda wenyewe wakati wote. Mchezo mwema, touch glove.
Second.
Bout ambazo tulikuwa tunasubiri kwa hudi na uvumba, ambayo inakutanisha mabondia wa kike. Inaweza ikawa late but not too late. Aidan pamoja na Laila mmekuwepo mapema zaidi. Let me introduce myself. My man Aidan, niko Patrick hapa. Debora Mwenda akiwa na Asia Meshack, ngumi zimeanza kwa haraka zaidi, lakini kwangu mimi Aidan, hii ni ngumi ambayo tuko naangalia kwa namna mbili tofauti. Bondia mwenye ngumi au mapambano matano dhidi ya bondia mwenye mapambano matatu.
Yes. Kimsingi ni fight nyingine ambayo Debora Mwenda anakwenda kupata nafasi ya kuthibitisha utayari wake wa kuwa ndani ya ulingo wa masumbwi. Nakumbuka fight ya mwisho ambayo ambayo Watanzania walio wengi walipata nafasi ya kumshuhudia ilikuwa kwenye Azam TV. So baada ya pale hawakumuona tena. So hii ni fursa kwake kuweza kutuonesha utayari wake dhidi ya Southpaw Asia Meshack ambaye tunamshuhudia hapo akiwa na top ya rangi nyeusi.
Safi, kwa kuwa pambano limeanza, Laila, wewe umekaa ulingoni na umeweza kuona mara kadhaa mabondia hao wanavyoonyeshana kazi, lakini kwa hapa jinsi ngumi ambavyo imeanza, tutegemee kuona raundi nyingi.
Naam, of course, katika raundi hii ya mwanzo wanasema wenyewe wanapimana upepo, lakini pia nimeona kwamba Debora kuna namna fulani mguu wa Southpaw wa Asia umekuwa unampa shida. Yaani anaenda anakutana na ngumi kama light, na akianza na light na akimaliza na jabu zote zinamkuta Debora kwa sababu mguu wake unakuwa ndani, mguu wa Asia unakuwa nje.
Well, ni ngumi ambazo zimeanza kwa kupamba moto huku zikionekana kwamba punch nyingi, Debora akishambulia, na kama ndio unawasha TV yako vitasa hii, mwenye nyeupe tupu anamuita bondia mrembo ni Debora Mwenda. Asia Meshack yeye amevaa black au nyeusi na nyeupe, anaonyesha skills za hali ya juu Aidan, lakini kila anapoona shambulizi ambalo linakwenda Debora anapokwenda anakutana zaidi na punch kuliko ambavyo yeye anahesabu.
Yeah. Amezungumza vyema sana Leila.
Mwisho wa round ya kwanza, pambano la round.
Hiyo angle, hiyo southpaw angle ya Asia Meshack ni kama of course so far imemsumbua. Ukiangalia Asia amefanikiwa kumweka ndani kidogo Debora, kitu ambacho kinamfanya Debora kutokuwa na uwezo wa kuiona hiyo straight left hand ya Asia. Ukiangalia amekuwa connect 1 2 zote, apiga jab.
Awe na gadi yake isishuke, lakini pia ajaribu kucontrol huo mguu wa Asia, yani asikubali kuwekwa ndani kwa sababu anapokuwa ndani Asia anamuona vizuri, alafu yeye anakuwa anakosa maamuzi, yani anakuwa, yani ngumi zako unapiga lakini hazina uelekeo, hazifiki kwenye target.
Wow, wanakuambia jifunze kutoka kwa professional. Unaweza ukawa hujakaa katika ulingo ukasema unajua, lakini Leila amepigana ngumi na bado anapigana ngumi za wanawake, na hiki ndio ambacho anatupa glove nyekundu Debora Mwenda. Yeye anaonekana anataka kumaliza tu hii ngumi. Je, tanki lake liko vipi na jinsi gani ataweza kudhibiti mapungufu ambayo kila saa yamekuwa yakimpa Asia kwa point. Bado anaendelea kuhesabu Asia point.
Yes, na ukiangalia ngumi ambayo inampa shida mpaka sasa hivi ni hiyo left hand ya Asia ndio ngumi ambayo imekuwa accurate sana na ndio ngumi iliyofanikiwa zaidi kwenye hizi raundi mbili mpaka muda huu, kwa sababu muda wote ambao Debora ana force kuingia ndani amekuwa kukutana nao njiani, na isivyo bahati ni kwamba hauoni zile movements za sehemu ya juu ya mwili Debora, zile upper body mobility movements hauzioni, kwa imekuwa rahisi kwa Asia kila akipeleka hiyo left hand yake inamkamata, kila akipeleka left hand yake inamkamata. So nafikiri ni kwa Asia kwanza kuwa kunyumbulika juu, kwanza kupisha hiyo ngumi, lakini kubwa ni kutokukubali kuwekwa ndani, kwa sababu akiwekwa ndani inamlimit yeye kwenye kutumia punches zake zote kwa usahihi, lakini kubwa inamfanya kutokuwa kwenye position nzuri ya kuiona hiyo left hand ya Asia Meshack ambayo so far ndio ngumi iliyofanikiwa zaidi kwenye hizi raundi mbili.
Kwa kupimia tu mpaka hivi sasa tunazidi kuangalia, nasema kwamba watu wamemiss Azam Media, Azam TV wamemiss vitasa vinayo kwa moto, punch power, yani ngumi yenye nguvu kati ya hawa mpaka hivi sasa. Nani anaonekana kwamba akisukuma ngumi yake ina nguvu zaidi ya mwenzake kati ya Debora na Asia?
Of course, naona ni 50-50, yani kwa wote ambao panchi zote zinakuwa zina uzito sawa, lakini pia Yani kitu Asia alichomzidi Debora ni hiyo kwamba right yake kila anapopiga lazima ifike target na anaunga na jabu yake. Na anakuwa yani zote muda wote anakuwa anaguswa kichwani. Kitu cha kufanya Debora ni kuongeza head movement, kwamba Asia lazima ampige kichwani. Kwa kama head movement hawezi, basi inakuwa kuna ile kitu nakamata, yani unapiga mkono unakuwa unakamata ngumi papo, alafu unapiga ngumi yako, ndo ata uwezo wa kuweza kumudu Asia. Lakini bila ya hivyo atamsumbua mpaka raundi za mwisho, kwa sababu huo mguu ni ngumu sana kucontrol kama hujaufanyia mazoezi.
Lakini pia Pato hapo hapo amefanikiwa kuitumia sana kwenye raundi hizi mbili za kwanza.
Wow, thank you Aidan, thank you Laila. Lakini swali moja la nyongeza hapo Aidan.
Yeah.
Asia ana uvumilivu?
So far sijaona kukutana na punch zote ambazo ni kali kiasi cha kuweza kutest uvumilivu wake Asia Meshack. Lakini kwa Debora, of course, so far ametuonyesha ni mvumilivu sababu ameruhusu punches nyingi sana kwa hizi raundi mbili ambazo amecheza.
Well, hiyo ni Leaders Club jijini Dar es Salaam. Hapa ni Debora Mwenda na Asia Meshack anapeleka ngumi yani, okay, wanapima uzito kwamba tuachiane. Mimi ninavyopenda ngumi za kina dada bwana, makumbatio sio mengi, yani kumbatio kidogo alafu watu wanasogea. Laila, kwa nini inakuwaga hivyo? Hamna makumbatio marefu.
Of course sisi yani ni zile ngumi ambazo yani sijui nisemeje, yani sijui ni tafsiri vipi, sijui imekaa vipi, lakini
Hivyo hivyo tutaelewa.
yani ni wale watu ambao kwanza tunakuwaga tumepaniana sana. Kwa hiyo yani ile asitaki kwa yani ukikumbatia unaonekana kama umezidiwa. Kwa hiyo ili nisionekane nimezidiwa lazima nikaze, ndio kinachoendelea sasa hivi humo kwenye hiyo ring.
Well, bado Debora licha ya kwamba ameruhusu punch nyingi, bado anaonekana yeye kwenda kushambulia, hujachelewa. Watu wanazidi kumiminika katika viwanja vya Leader. Debora dhidi ya Asia Meshack ni ngumi ambayo imetufungulia saa 12, japo tulikuwa mapema tokea saa 8 hapa tukipishana katika festival hii ambayo ina uondo aina yake. Aidan alikuja na kitambi, lakini sasa ana kitambi, sijui kapitia kwenye msosi gani. Mambo ya Aisha Mashauzi hayo.
Hatari.
Mikono inatembea, gloves inatembea, Picture Promotion na Azam Media. Hii ni moja kati ya ngumi ambazo nilikuwa nazitamani sana, hasa kutokana na majigambo. Debora Mwenda alisema kamzidi Asia kila kitu mpaka dhambi. Haya, bado shughuli inakwenda akiwa ana maintain Asia Meshack ana maintain, oh, peleka ngumi. Nilikuwa nauliza pale saa zile kuhusiana na swala la uvumilivu.
Naam.
Inaonekana kama yeye akipata punch inakuwa kama inamsumbua zaidi.
Debora Asia.
No, Asia. Yeah.
Yeah, inawezekana kwa sababu of course nilisema 50-50, akaja kaka Aidani, brother Aidani hapa akasema kwamba hakuna punch ambayo imepigwa kali inaweza kumpima mtu uvumilivu. Kwa hiyo hata hizi ndogo ndogo zinakukuta, zina uwezekano wa kukulevya vile vile kama unakuwa haupo makini. Kwa hiyo Asia Meshack inabidi awe makini sana, yani gadi yake iwe juu kwa sababu ana opportunity, ana advantage kubwa ya mguu wake.
Yaani aforce hivi, akisema awe anakaa nje ya hizo 1 2 za Asia, akiingia anatoka haraka, itaendelea kumpa nafasi ya Asia kuendelea kukunjua mikono yake. 1 2 anakunjua kama hivi. So lazima aforce kuingia ndani na kumfanya asiwe comfortable kabisa Asia Meshack.
Well, hiki kinakupa nafasi ya kuweza kuangalia. Bado Debora yeye anaamini katika attack bila kumpa nafasi ya kujipanga Asia. Na Asia anaonekana yeye ile mkono wake kukunjuka imepotea na anarusha ngumi bila kuangalia, anakwepa, anatoka katika eneo, bado Debora hataki kumwachia.
Yes, na hiki ndicho ambacho Pato anapaswa kufanya sasa. Yaani kumfanya Asia asiwe comfortable na fight kwa sababu Asia kwa hizi raundi tatu ameonekana kuwa ni bondia ambaye anapenda space. Apige 1 2 1 2 atembee. 1 2 jab, straight left hand ana move. So yeah.
Kwa hiyo hapa na maana kona ya Debora imefanya kazi nzuri.
Yes, wameadjust sawa sawa. Yaani ni kumforce tu, kumforce tu, force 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 force, ni kaa ndani muda wote. Usitoke.
Well, na naona guard sasa hivi napo imeanza kupanda juu kwa Debora. Alikuwa ameachia muda mrefu sana, mikono ilikuwa iko chini na ngumi zilikuwa zinakubali sana katika 1-2.
Naam, ilikuwa gadi yake ipo chini na ndio maana ngumi nyingi zilikuwa zikipigwa zinafika kwenye kichwa kwa sababu gadi iko chini. Lakini pia Asia amepoteza ule umakini, amepoteza na ule utulivu alioanza nao raundi ya kwanza. Lakini kama akiamua kutulia, hizi ngumi za Debora ana uwezekano mkubwa wa kuziona na akazifanyia yani akazikwepa, kwa sababu yeye kidogo kikimo naona kama kidogo kanyanyuka.
Yeah.
Japo wako sawa, ila Asia naona kidogo
Ana mikono mirefu Asia.
Mikono imesogea.
Yeah.
ana advantage ya mikono mirefu. Kwa hiyo mikono yake akiweza kuitumia vizuri, yani asisogee, ile jabu yake muda wote iwe inacheza, yani huyu ndo anakuwa asogei, kwa sababu kila akija anakutana na jabu, kila akija anakutana na jabu, kwa sababu Debora hana head movement. Kwa hiyo jabu yake kila akipiga lazima itamkuta.
Yeah. Well, ni Pambano hili likiwa inaenda raundi ya 4, Debora Mwenda dhidi ya Asia Meshack. Debora toka alivyoanza yeye anakwenda tu mbele, hata kama ngumi inaingia kutoka kwa mpinzani wake, yeye amekuwa kama kifaru vile akijaribu kusukuma ngumi jinsi anavyotakiwa. Aidan, ulizungumza hapa katika raundi hii kwamba it seems corner ya Debora Mwenda imeona mapungufu na Debora naye kaenda kuyafanyia kazi inavyotakiwa katika kumtoa Asia katika plani yake.
Yeah. Yes, kwa maana ya kuongeza pressure kwa Asia na kuwa aggressive zaidi. Hii ni round ambayo Debora amekuwa aggressive, lakini bado changamoto ya kuziona punches sijaona kama ameshughulikia sawa sawa, kwa sababu bado nimeona
Meshack dhidi ya Mwenda, Debora dhidi ya Asia. Hayo unaweza ukayataja kwa namna hiyo. Raundi ya 5, wadada hawa wanarudi kuonyesha ushupavu aina yake. Kuna nyakati unaangalia ngumi za wanaume, ikifika eneo hili unaona mikono isogei, miguu isogei, wanaangaliana kama jogoo, lakini upepo unaonekana huko wa kutosha kwa Debora Mwenda na Asia Meshack, na inaonekana tayari amemruhusu kurudi kwenye game yake. Asia ameanza kupanga tena na kuangalia kile ambacho kipo.
Naam, yani kuna namna Debora amepunguza ile kasi aliyokuwa nayo kwenye raundi ya 4. Kwa hiyo kama ataongeza kasi au atacheza round kama alivyocheza raundi ile iliyopita, atampa wakati mgumu sana Asia, lakini kama atampa space hivyo au Asia akaendelea kucheza jabu yake kama hivyo anavyofanya, Debora atapata wakati mgumu kuweza kuingia ndani kumkabili Asia.
Na kwa nini hamna body punch? Nimeangalia game mpaka sasa hivi. Huwa kuna tatizo gani katika ngumi za wanawake na body punch?
Hiyo bwana, hiyo changamoto hiyo tunayo sana tu kwa sababu yani hiyo ya kinchi, kwa sababu kwanza sisi unaona kama mimi body itanichelewesha, unawinda huko kwa mradi upige KO.
changamoto ya kinchi.
Sasa hiyo kumbe inakuwa inakuchelewesha na kupotezea mahesabu. Kuna wakati inabidi upige chini ili mtu afungue juu, lakini sasa hapo ukishakuwa hapo kwenye ring, hapana. Kuna akili inakuja ambayo sio.
Na kwa mwenendo wa hii fight, mtu ambaye ulitarajia awekeze sana kwenye body punching ni Debora Mwenda, kwa sababu Asia plan yake ni kumweka Debora, kumpigia kwenye distance.
Naam.
Kwa hiyo straight left yake kama hivyo, kupiga jab yake yani hivyo. Hiyo ndio game plan ya Asia Meshack. So far ameishi hivyo. So kwa Debora ilikuwa ni lazima pia awekeze kwenye body punching kwenye ule muda ambao anafanikiwa kumsogeza karibu Asia Meshack.
Debora anaendelea kutafuta, Asia naye right ikiwa inatembea, jebu nayo ikiwa inasogeza, lakini ni jebu yake haiumi kwa sababu ni kama vile anagusa huku unaweza kuangalia kwenye upande wa kushoto wa jicho la Debora, maangamizi yamekuwa ni makubwa zaidi.
Mwisho wa raundi ya tano, pambano la round 6 kati ya Debora Mwenda kutoka
Unaweza kuona kama kila round kuna namna ambapo inabadilika.
Rangi ya mtume.
red corner aliyevalia nguo
Ni rangi ya mtume.
Ndio ina expose mtu anaonekana mapema.
Yeah, inaonekana mapema, lakini
Sio matokeo ya Makonde.
Sio makonde hayo, mpaka kuingia hivi.
ni matokeo ya makonde sawa, lakini si unajua kama hiyo infection ingekuwa kwa Asia isingechelewa kuonekana kutokana na rangi ya ngozi yake, lakini pia hayo ni matokeo mazuri ya punch.
naye anavalia top nyeusi akiwa amevaa pia gloves za blue. Bantamweight nani nani, raundi 6 zitaishaje? Tutashuhudia hapa. Wakati huu asante za nguvu pia
Sawa, tunaangalia round Aidan inayokwenda kwa jinsi ambavyo tunaweza kuangalia round hizi.
Euromax Quality Investment.
Wanampa maelekezo ya kuadjust, lakini sasa utayari wa mwili kupokea mabadiliko inaweza ikawa ni changamoto.
Pambano la round 6, hii ni round ya 6 na ya mwisho.
Lakini kwa Debora nafikiri moja kati ya mambo ambayo niliona aliyaongeza kutokea kwenye raundi za mwanzoni ni ile yeye kuwa aggressive. Amekuwa aggressive kama hivi anamlazimisha, lakini changamoto kubwa kwake imekuwa ni kwenye kuziona punches za Asia, kwa sababu nimeona kwenye distance hizo one twos amekuwa kutana nazo sana. Anapoingia ndani pia still imekuwa ni ngumu kuziona punches kwenye umbali wa karibu, bado amekuwa akikutana na punches kadhaa. So nafikiri kwa Debora ni uwezo wa kuziona punches ndio changamoto kubwa ambayo nimeona mpaka sasa hivi kwake, na calculations na mahesabu kwenye utupaji wake wa mikono. Bado naona kuna kitu anapaswa kukiimarisha zaidi.
Debora Mwenda yeye ni all white na gold kwenye kiuno, huku Asia Meshack yeye akiwa na nyeupe chini, juu ni nyeusi. Bado anaonyeshana kazi kweli kweli. Wanasema mara nyingi Musa anapofika hapo unakuwa ni mtaji wako, unajihesabia nyewe, mnajihesabia ndani ya ulingo kuona kwamba sasa niendelee kujibizana au niendelee kupoteza muda.
Naam, hiyo ni kweli kabisa, inakuwa ni raundi ya mahesabu au raundi ya lala salama. Kuna muda kwenye ring unajua hapa nimepigwa, kuna muda kwenye ring unajua hapa nimescore, kwa hiyo nilinde vipi pointi zangu, nifanye hivi. Lakini kuna kitu nimekiona yani Debora kakikosa. Hamkatii ring Asia. Yaani anamzunguka kama vile kama nilivyokuwa makosa niliyofanya mimi kwenye game ya Chiku.
Anamfuata yani.
Chiku, yeah.
Nilikuwa namfuata, simkatii ring.
Kwa hiyo vile kuzunguka vile unaenda naye mpaka unakuja unamuweka kwenye target, unasikia kengele ndende ndende, ndio kitakachoendelea kwenye hii bout. Anamfuata pasi na kumkatia ring. Ingekuwa anamkatia ring Asia angekosa uhuru wa kutembea.
Yeah. Mambo yanaenda vizuri kabisa. Referee akiwa hana kazi kubwa sana, lakini kutokana yale ambayo ameyasema Laila Muso kwamba unaweza ukafukuza na ukakutana na pambano linamalizika hivi hivi.
Mwisho wa raundi ya sita, mwisho wa pambano kati ya Debora kutoka red corner dhidi ya Asia
Umeona?
Nimeona.
Meshack.
Kwa sababu hata mimi niliposhuka kwenye ring, kitu cha kwanza nilivyoiangalia game yangu, nikajua mapungufu niliyakosa wapi. Yaani unakuwa una concentrate na ule mpinzani kwamba unataka umpige panchi imkute alale.
Judge namba 1 Saidi Chaku ametoa point 55 kwa 59. Judge namba 2 Mohamed Mganza ametoa point 56 kwa 58. Judge namba 3 Said Yazidu ametoa point 55 kwa 59. Hivyo basi mshindi kutoka Blue Corner, Asia Meshack.